Kwa hiyo leo tuko kwenye uzinduzi wa tuseme ni kama kongamano la maandalizi ya dira yetu ya maendeleo ya taifa ya 2050. Lakini kama tunavyofahamu kwenye hiyo dira huwezi kuandika dira bila kuandika kuhusu sekta ya afya. Sasa sekta ya afya ni sekta pana, lakini sekta ambayo pia inachangia moja kwa moja kwenye maendeleo, kwa maana ya kwamba huwezi kuwa na maendeleo kama huna watu wenye afya bora. Huwezi kuwa na maendeleo kama watu wote ni wagonjwa. Katika rasilimali zote zilizoko ambazo zinaleta maendeleo, rasilimali watu ndio rasilimali ya msingi kuliko zote. Na ukisema rasilimali watu ni mtu ambaye ana afya bora, anaweza akatoa mchango kwenye maendeleo ya nchi. Sasa katika kipindi cha miezi kadhaa kama miezi 6, Wizara ya Afya au niseme sekta ya afya, tumekuja na kampeni yetu, nafikiri pia mmeisikia, Mtu ni Afya. Sasa mtu ni afya, mtu ni afya maana yake nini? Mtu ni afya ni kwamba yani, ili kuweze kuwa na maendeleo ya aina yoyote, ili mtu aweze kujiita yeye ni mtu, lazima awe na afya bora. Huwezi kuwa mtu ambaye umekamilika kama wewe ni mgonjwa. Na hiyo inahusikana vipi na kampeni na hii dira yetu ya maendeleo? Ni kwamba tumeanza hii kampeni ya Mtu ni Afya kwa maana ya kusensitize au kuwahamasisha wananchi kuchukua jukumu la afya zao wenyewe. Yaani kwamba mwananchi ajue kwamba ili aepukane na magonjwa jukumu la kwake mwenyewe. Ndio maana tunaongelea sana masuala ya kinga, kwa maana ya kwamba mtindo bora wa maisha, chakula unachokula, vinywaji unavyotumia, lakini swala zima la kufanya mazoezi. Ukiangalia hii kampeni inaongelea swala la usafi wa mazingira, ikiwa ni pamoja na matumizi ya vyoo safi na salama, lakini pia matumizi ya maji safi na salama, kuepuka matumizi ya vilevi kama pombe, kuepuka matumizi ya sigara, lakini pia kuepuka matumizi yaliyopitiliza ya chumvi, mafuta, lakini pia mtindo bora wa maisha kwa maana kufanya mazoezi, kuweka miili yetu ikae salama. Sasa ukishafanya yote hayo, maana yake ni kwamba unajihakikishia afya wewe kama mtu. Sasa ukishakuwa na afya, maana yake ni kwamba uwezekano wako sasa wa kuchangia kwenye maendeleo ya nchi yetu utakuwa sasa ni mkubwa. Na ndio maana kampeni ya Mtu ni Afya inakwenda sambamba na uandaaji wa dira ya taifa ya maendeleo ya 2050. Kwa hiyo hakuna dira ya 2050, hakuna maendeleo ya nchi kama hakuna mwananchi mwenye afya. Kwa hiyo Mtu ni Afya kampeni inachangia kwenye uandaaji wa dira ya mwaka 2050. Swala la hedhi ni swala ambalo linazungukwa na mila na desturi za Kiafrika, lakini sasa pia za Kitanzania. Unaona, lakini tunachokifanya sasa hivi ni kwamba tunahamasisha tu kwamba familia zione kwamba swala la hedhi salama pia yani ni sehemu ya maisha ya mtoto wa kike. Mtoto anapobalea, anapokuwa mkubwa ndio swala la hedhi linapotokea. Kwa kubwa tunachokifanya ni kwamba familia ziwasaidie hawa watoto wa kike, ina maana familia kwa ujumla, kuandaa kisaikolojia, waone kwamba kwanza ni kitu cha kawaida kwenye makuzi na malezi ya watoto wa kike, lakini pia wajue kwamba wanapoona kitu kama hicho wajue kwamba sasa ndio wamekuwa, wanakuwa wako katika riski au hatari ya kupata changamoto nyingine katika maisha, kwa mfano labda kupata mimba wasipojitunza vizuri. Lakini pia ni swala ambalo linakwendana na afya ya mtu, ni namna gani mtoto wa kike atakuwa msafi, atajihudumia wakati wote wa hedhi. Kwa hiyo ndio maana tumelileta, tunaliongelea sasa hivi kama sekta, kwa sababu tunaona kwamba kwanza ni sehemu ya malezi na makuzi ya kawaida ya mtoto wa kike. Lakini vile vile familia zinatakiwa zijue kwamba mtoto wa kike anapoingia kwenye umri kama huo anatakiwa kupatiwa msaada wa namna ya kumuongoza, ataishije, atalindaje afya yake, atachukuliaje hiyo hedhi, namna ambavyo atajilinda na kujikinga kama msichana, ili kumpunguzia riski nyingine za kupata magonjwa ya zinaa pamoja na labda na mimba za utotoni. Lakini kitu kingine tunachokifanya kwenye hii kampeni ni kuangalia namna gani ambavyo tunaondoa hizo labda mila potofu, kwa sababu kuna mambo mengi sana yanaongelewa kuhusiana na hedhi. Yaani watu hawajui kwamba ni sehemu tu ya maisha, yani ni hatua za maisha ambazo mtoto wa kike anakuwa anapitia. Kwa hiyo kikubwa imejikita katika kutoa elimu kwa wasichana wenyewe, lakini pia kwa familia wakiwemo baba, mama pamoja na watu wengine ambao wanazunguka hiyo jamii.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.